Watu ushuhuda, wanajua kuna Mungu. Nilikuwa nimekaa miaka 10 katika hali ya kutaabika, lakini mwaka huu Mungu amerejesha maisha yangu bila ilikuwa mwanzo. Bwana apewe sifa. Watoto wangu hawajawahi fukuzwa shule tangu waingie. Nimemuona Mungu. Watoto wengine wakifukuzwa, wangu hawafukuzwi. Napigiwa simu naambiwa, "Pastor, kuja, kuna shida iko shule na ni shida ya pesa." Mi nikifika pale, wale watu wananiona kama mtumishi wa Mungu. Kwa nini? Kwa sababu kuna kitu niligundua iko ndani yangu ambao ina affect watu wengine. Nikipita mahali watu wananiuliza swali. Wakiniuliza swali ninajibu kama mtu ambaye ako na roho wa Mungu ndani yake. Mimi si kuokoka tu. Niliokoka alafu Mungu akapata makao ndani yangu. Na ndiye maana nimesimama mbele yenu siku ya leo. Watu wanaweza sema ni kujisifu, lakini sio kujisifu, na kusudia na shuhudia matendo ya Mungu aliyetenda kwangu. Bwana apewe sifa. Nimekuwa miaka mingi kutazama TV hivi ilikuwa ni shida. Na si ati sikuwa nayo. Lakini kupitia ile hali Mungu amenipitisha, kwa hiyo miaka 10 nimemwona Mungu. Siku ya leo nakaa vizuri. Sing'ang'ani kulipa renti ya nyumba. Sing'ang'ani kutafuta kazi. Bwana apewe sifa. Watu wanasimama wanaambia mtumishi nakubariki. Hiyo ndiye neema ya Mungu ambaye inafaa kuingia kwako wakati umevumilia mpaka mwisho wa duara. Na Mungu atakukumbuka. Kwa sababu anatazama tu uaminifu wako, anaona vile wewe umekuwa mwaminifu. Na anasema mtumishi wangu sitakuacha. Siku ya leo simama na uendelee. Bwana apewe sifa. Kuna watu wamekombolewa. Kuna watu wameinuliwa. Katika Biblia tunasoma watu wengi ambaye Mungu aliwainua kwa sababu ya watu wake. Kwa hivyo hata wewe katika familia yenu ama familia yako, kuna siku itafika Mungu akuinue, ukuwe mkombozi wa hiyo familia. Bwana apewe sifa. Tunaona vita mingi zimeinuka katika familia, katika nchi jirani, vita zimeinuka, lakini hiyo ni hali ya Mungu kutengeneza watu wake. Kuna mtu tu ako mahali anaambiwa siku itafika, na wewe siku yako ikifika nitakuinua. Kama saa hii nchi ya Kongo kuna vita mingi, lakini siku ya leo nina imani ya kwamba Mungu atainua mtu wa kusimama. Na Mungu akiinua huyo mtu atasimama na vita vitakoma. Bwana apewe sifa. Haitamaliza siku moja. Utaamuka hivi usikie Kongo imepata amani. Na tuimbe wimbo wa imani. Imani imepatikana Kongo na watu fulani. Na watu fulani walipata ile imani, amani nayo ikapatikana katika mji. Bwana apewe sifa. Hakuna kitu kinaweza mshinda Mungu. Ukisimama vizuri kwa Mungu, hawezi akakuacha. Hawezi akakuacha. Kwa hivyo ndivyo ninakuhimiza kwamba mpendwa, zidi kusimama katika nafasi yako. Usiache mtu mwingine akuje achukue hiyo nafasi. Kama wewe ni mchungaji, simama kwa nafasi yako. Mimi kama evangelist nasimama kwa nafasi yangu ili mwingine asikuje aichukue. Kwa sababu nikitoka tu hapo mwingine ataichukua. Nitasimama kwa ukamilifu. Nitafanya kazi ya Bwana kwa sababu sina muda mwingine wa kufanya kazi. Muda ni sasa. Bwana apewe sifa. Mimi huwa ninafurahishwa sana na Raila. Anasemanga hata kama sio sasa ni sasa hivi. Anamaanisha kwamba kama sio saa hii ni dakika ambayo iko hapa mbele, mambo itakuwa hivyo. Kwa hivyo wapendwa, msimame katika nafasi zenu. Mpiganie wokovu wenu. Ujipiganie wewe mwenyewe. Maandiko inasema upende mwili wako kwanza. Bwana apewe sifa. Hiyo ndiye jambo la muhimu sana. Ukipenda mwili wako utakuwa na nafasi ya kusimama mbele za Bwana. Bwana Mungu, ninakuhitaji. Nisaidie kwa jambo hili. Nipiganie vita hizi. Bwana asifiwe. Na hivyo ndivyo tunaona Mungu atashuka yeye mwenyewe na atakukomboa. Bwana apewe sifa. Hiyo ndiyo njia tulio nayo. Najua kwamba Mungu atakuwa mwaminifu katika maisha yetu, atakuwa mwaminifu. Kanisa, tumepitia mambo mengi ambayo ilikuwa ya kututishia, mengine wengine tuliudhika, lakini hiyo ilikuwa ni hali ya Mungu ili tukaweze kusimama. Huenda ikawa mambo kama hayangefanyika, hatungekuwa hapa.
Watu wangekuwa shughuli zao, lakini hao mambo yalifanyika ili usimame vizuri na umwambie shetani, mimi siondoki. Na kama ulikuwa unakuja tuondoke, sisi hatuondoki. Bado tunasimama kwa sababu tuko na Mungu ambaye anatenda. Tuko na Mungu ambaye anapigana vita. Sisi hatupigani vita, ni kukuja mbele za Bwana na kumulilia. Haya madhabahu yaliwekwa hapa kwa ajili ya kukuja kumulilia Mungu na kumwambia Mungu, madhabahu haya uliyaruhusu yakuwe hapa, na tunajua uko na sababu kubwa kwa ajili ya madhabahu haya kukua katika mji huu. Huenda ikawa Jehova Shama itaguza mahali tu makanisa mengine hayajawahi guza katika mji huu. Huenda ikawa Jehova Shama tutatoka na twende tuhubirie watu, tufanye ishara na miujiza. Mungu ajitukuze kwa haya madhabahu. Haya madhabahu yakuwe ndio guzo la mji huu. Bwana apewe sifa. Mimi nikiongea hivi niko na ujasiri kwa sababu najua hakuna jambo inaweza kumshinda Mungu. Mambo yote yanawezekana. Na ukiwa mjasiri, Mungu atasimama na wewe. Mungu ni Mungu wa vita. Mungu ni Mungu ambaye ako na ujasiri mwingi sana, ambaye hata siku ya leo tunaenda kwake na tunagawa. Bwana apewe sifa. Na kama sisi zote dunia mzima, hawa watu wote tunaenda kwa Mungu kugawa ujasiri na bado haujaisha, ni kumaanisha kwamba Mungu ni mkuu zaidi. Bwana asifiwe. Kwa hivyo nakuhimiza siku ya leo kuweza kujua kwamba Mungu anaweza. Mungu anaweza. Huenda ikawa kuna watu wamengojeka muda mrefu. Umefika mahali umesema mwili wangu umedhoofika, sina tumaini mbele za Bwana. Lakini siku ya leo Mungu anakuonyesha kwamba kuna kitu cha maana ameweka ndani yako, na ndiye anataka ukipalilie, ndiye anataka ujitie nguvu, ndiye ukaweze kufikia hatima yako. Tunaona Paulo alikuwa na vision ambayo alikuwa nayo, na hiyo vision ndiye Mungu alifanya ule mwimba ukue ndani yake, ili akazidi kuomba afikie ile hatima.